Madaktari bingwa 56 wameweka kambi ya siku 6 katika mkoa wa Ruvuma na kuanza kazi ya kuhudumia wananchi katika hospitali zote za halmashauri ya mkoa huo kuanzia Oktoba 28 mpaka Novemba 3 mwaka huu.
Wiki hii tutakuwa mkoa wa Ruvuma na tutakuwa na seti ya madaktari bingwa 6 kwa kila hospitali ya halmashauri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi wote, lengo likiwa ni kuimarisha huduma za afya kwa wananchi wote.
Na hili zoezi limeambatana na kuwajengea uwezo wataalamu wenzetu katika yale maeneo ambayo yalionekana bado hayajakamilika. Kwa hiyo tukitoa huduma, wakati huo huo pia tunawajengea wataalamu wenzetu uwezo ili waendelee kutoa huduma iliyo bora kabisa kwa wananchi wenzetu.
Kanali Ahmed Abbas ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma, amesema huduma hii ya matibabu ya kibingwa ni muhimu katika jamii yetu, hasa katika vituo ambavyo vinatoa huduma ya afya katika ngazi ya msingi.
Ni ukweli usiopingika, huduma hii ni muhimu kwa jamii yetu, haswa kwa vituo vinavyotoa huduma katika ngazi ya afya ya msingi. Hivyo ni matarajio yangu kuwa uwepo wa madaktari hawa katika kambi hii utatoa nafasi kwa wananchi wetu kupata huduma stahiki kama ambavyo imebainishwa kuwa kila hospitali ya halmashauri itapokea seti ya madaktari bingwa 6.
Kwa hiyo tunawakaribisheni sana, na watu wetu wana wahitaji mno. Mwezi wa 5 ile benchi ya kwanza ilipokuja tuliona jinsi hamasa ilivyokuwa kubwa, na kwa kweli wale madaktari waliokuja mwezi wa 5 waligusa sana maisha ya watu. Kwa hiyo nina uhakika hapa mnahitajiwa na mnasubiriwa sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Wanaruvuma tuna ushuhuda mkubwa katika eneo hili la afya ukilinganisha miaka 5 10 iliyopita na sasa, wananchi wetu wananufaika sana na wameridhishwa sana na utoaji wa huduma zinazotolewa kwenye eneo hili la afya. Huko nyuma kulikuwa na changamoto kadhaa ambazo kwa maksudi na dhamira ya dhati ya serikali na hasa serikali ya awamu ya 6 imeonelea jambo muhimu ni kuondoa hizo changamoto. Leo tuna ushuhuda mkubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika vijiji vyetu kuna zahanati, lakini sio tu zahanati, ni zahanati bora.